Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha.
Come on, praise.
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana,
Waniwaza sana, nahitaji kitu gani?
nahitaji kitu gani?
Yes,
Ila wewe.
Mwambie tena kwa imani.
Wanitosha.
Unanifikiri,
Unanifikiri
waniwaza sana,
waniwaza sana Bwana,
waniwaza sana Bwana,
kitu gani
nahitaji kitu
kitu gani?
ila wewe?
gani? Wewe wanitosha.
Shida zije au zisije, masumbuko ya dunia yote yananikumbusha
Unanifikiri.
unanifikiri mimi,
Come on.
shida zote za dunia zisongapo moyo wangu, yote yananikumbusha
Unanifikiri.
unanifikiri.
Ongeza tena sauti yako, mwambie unanifikiri.
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana,
Waniwaza sana. Najua nina moja, najua
nahitaji kitu gani?
kwa sababu unanifikiri.
Wewe
Wewe wanitosha.
Bwana unanifikiri mimi,
Ongeza tena sauti yako kwa moyo wako, mwambie unanifikiri,
Unanifikiri
waniwaza sana Bwana.
unaniwaza,
waniwaza sana Bwana,
Je, nahitaji kitu gani?
wala sihitaji chochote, wala sitafuti chochote.
nahitaji kitu gani?
Wanitosha Bwana, wanitosha.
Wewe wanitosha.
Mwambie tena, Bwana unanifikiri,
Huu ndio ukiri wangu na ibada yangu kwako.
waniwaza sana Bwana.
Hii ndio dua yangu na sala yangu kwako.
waniwaza sana Bwana,
Unanifikiri, unanifikiri, maana mawazo yako sio mawazo yangu na njia
Nahitaji kitu gani? Kitu gani?
nahitaji
zako sio njia zangu.
Kitu gani Bwana?
wewe wanitosha.
Mwambie tena kwa imani, Bwana unanifikiri mimi,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza sana Bwana. Je, nahitaji kitu gani ila wewe Bwana?
Wewe wanitosha.
Haya ni maombi ya mioyo yetu kwako. Tumechagua kukuamini kwa sababu unatufikiri sana. Wakati Sayuni anaona kila kitu kimefika mwisho, ulimuuliza swali, mwanamke anaweza kumsahau mwana wa tumbo lake asimuhurumie? Na ukasema ndiyo, hao nao wanaweza kufanya hivyo, lakini mimi siwezi kukusahau wewe, maana nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu.
na kuta zako ziko mbele yangu daima. Nimejaza moyo wako, nimejaza mawazo yako. Unawaza kwa ajili yangu mchana na usiku. Hujawahi kulala, hujawahi kusinzia. Kila dakika na kila saa unawaza juu yangu. Nihitaji nini basi? Shida zije au zisije, maisha bora au mabaya, bado ninajua unanifikiri, bado ninajua unaniwaza. Ninapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ninapopita kwenye moto, kwenye maji, ninajua unanifikiri mimi. Wakina Danieli wakasema, hata kama huyo Mungu hatatuokoa na tanuru la moto, lakini tunajua anatufikiri. Hata kama hatazuia makali ya simba, lakini bado tunajua anatufikiri. Na tumechagua kukuamini wewe. Tusaidie kutokuamini kwetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Tafadhali fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 8. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Naomba tukae. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Tasoma mstari wa 20 mpaka 22. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 20 mpaka 22. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 20 mpaka 22. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmel. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Zaburi ya 50 mstari wa 5 na nitasoma na wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 5 nitasoma na wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 5 nitasoma na mstari wa 23. Tasoma tafsiri mbili tofauti, tafsiri ya Habari Njema na tafsiri ya kwetu ya Kiswahili cha kawaida. Kiswahili cha kawaida anasema, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyie Wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. 23 anasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake. Nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Sasa kwenye tafsiri ya Habari Njema tasoma tu ule mstari wa 23. Kwenye tafsiri ya Habari Njema tasoma tu ule mstari wa 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ananiheshimu mimi, naye aiandaa njia yake, naye aiandaa njia yake, ili nimwonyeshe wokovu wa Mungu, ili nimwonyeshe wokovu wa Mungu. Nataka sana hii tafsiri huku angalau ina uzito kidogo. Atoaye dhabihu za kushukuru ananiheshimu mimi, naye aiandaa, aitengeneza njia yake, ili nimwonyeshe wokovu, ili nimwonyeshe wokovu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa. Tunamshukuru Mungu ikiwa ni siku ya 8 ya semina ya maandalio ya mwaka, na Mungu ametupa kutembea kwenye ajenda nyingi za maombi na tumepata nafasi ya kuomba. Angalau Jumapili hii niweke ajenda tena moja kwako, kwa sababu ni msimu wa kuomba. Niweke ajenda moja kwako inayosema agano lako na Mungu linavyoweza kumleta Mungu akusaidie kujibu maswali ulionayo kwenye msimu mpya. Nianze kwa kusema mambo machache. Jambo la kwanza, hakuna msimu mpya wowote usioanza kwa maswali. Hakuna msimu mpya wowote usioanza kwa maswali. Kwa hiyo kila msimu unapoanza kuna maswali ya kujibu. Jambo la pili, shida sio kuwa na maswali, ni kuwa na majibu sahihi ya maswali ulionayo. Shida sio kuwa na maswali, ni kuwa na majibu sahihi ya maswali ulionayo. Nimejaribu kukusomea watu wawili kwa wakati mmoja ambao wote walikuwa na maswali yaliyomhitaji Mungu peke yake aje ajibu. Mtu wa kwanza ni Nuhu. Wakati mwingine tunaposoma juu yake huwa tunafikiri kama alipotoka kwenye safina kila kitu kilikuwa sawa. Lakini nataka nikufikirishe, umewahi kufikiri unaamka asubuhi unagundua hakuna mtu mwingine yoyote isipokuwa familia yako? Ngoja nirudie tena. Umewahi kufikiri unaamka asubuhi alafu kila ukitazama hakuna mtu yoyote yoyote isipokuwa familia yako? Manake kama una wazo la biashara, lazima uanze kufikiri familia yako kama wateja wako. And then fikiri una wateja wangapi. Biblia inasema ni watu wangapi waliingia kwenye safina? Naam. Watu wangapi waliingia kwenye safina? Watu 8. Kwa hiyo kwenye dunia nzima una wateja 8. Ni wazo lipi la biashara unalotengeneza ambalo kwa hao wateja 8 utapata faida? Na usisahau ni familia yako. Kwa hiyo swali la kwanza Nuhu alilokuwa nalo kwenye msimu huu mpya, naanzia wapi? Lakini swali la pili alilokuwa nalo ni nini kilichobebwa kwenye msimu huu? Na swali la tatu, Unataka nifanye nini kwenye msimu huu? Na haya maswali Nuhu asingeweza kuyajibu, alimuhitaji Mungu aje ayajibu. Tunapokuwa kwenye msimu mpya, maswali tulionayo tunamtafutaje Mungu tuliye naye ili ayajibu? Maana kama huna Mungu wako kwenye msimu mpya, kila mtu ana msimu wa kwake mpya na kila mtu ana maswali ya kwake. Hatuwezi kulingana kwenye maswali wala kufanana, angawa tunaweza kuwa kwenye msimu mmoja, lakini maswali yanatofautiana. Okay. Nuhu alichokifanya, alitafuta madhabahu, akamuita Mungu wake. Mungu alipokuja, Biblia inasema kwanza akasema, ninazuia adhabu, sitaadhibu tena nchi. Lakini jambo la pili anajibu, muda nchi idumupo, majira ya kupanda. Kwa hiyo alimwambia Nuhu, kwenye msimu huu kilimo ndio kitakusaidia, majira ya kupanda na kuvuna havitazuiliwa. Kwa hiyo ondoka kwenye mawazo mengine yote Nuhu, iangalie ardhi unayoona mbele yako, itumie kwa faida. Okay. Mtu wa pili ni Eliya. Umewahi kufikiri unaombaje mvua isinyeshe miaka 3.5 na una ndugu zako, una familia yako, wao wanakula wapi, wanakunywa wapi? Okay, wewe Mungu anaweza akakutunza kwa sababu una imani, lakini fikiri juu ya ndugu zake waliokuwa kwenye ile nchi, alafu kuna miaka 3.5 mvua haijanyesha, hakuna kilimo, hakuna uzalishaji ulioendelea. Anapokutana na mfalme Ahabu baada ya miaka hii 3.5, kitu cha kwanza ambacho Ahabu anamwambia, wewe ndiwe mtaabishaji wa Israeli. Anasema sio mimi, ni wewe, kwa sababu umetafuta majibu kwa Mungu mwingine. Naomba unisikilize vizuri. Kama usipojua namna ya kujiungamanisha na Mungu wako ili akupe majibu ya maswali ulionayo kwenye msimu mpya, kutafuta Mungu mwingine ni kitu chepesi kuliko unavyoweza kukielezea. Nilikuwa nasoma message moja alituma dada mmoja kwenye grupu. Mtu aliuliza, Mkristo anawezaje kwenda kwa waganga wa kienyeji? Yule dada akajibu akasema, pengine hujawahi kupita mahali ambapo una maswali yasiyo na majibu. Akasema, mimi ni Mkristo, kwenye familia yetu nimelelewa Kikristo, na kila mtu alipokuwa ananiambia kuna kwenda kwa waganga wa kienyeji, nilikuwa na ugomvi naye sana. Unamwachaje Mungu unaenda kutafuta Mungu mwingine? Anasema akiwa kwenye ndoa akabeba ujauzito mara ya kwanza ukaharibika, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara tano. Alafu ghafla anaambiwa umepata kensa ya kizazi. Anasema mimi ndo nilikuwa naongoza njia kwenda kwa waganga wa kienyeji. Shida iko wapi? Msimu mpya ulipotokea kwake, je, alijuaje kumleta Mungu wake ili kupata majibu ya maswali anayokuwa nayo? Kwa sababu kila msimu una maswali. Okay. Okay. Kama ni hivyo, lazima ufahamu majira yoyote yanaandaliwa kwanza rohoni kabla ya kutokea mwilini. Kama hivyo, lazima ujue majira yoyote yanaandaliwa kwanza rohoni kabla ya kutokea mwilini. Na kama ni hivyo, lazima ujue kuna gharama kubwa Mungu wako akikunyamazia. Yaani wakati unapomuuliza maswali akinyamaza, gharama yake ni kubwa. Nilikuwa nasoma juu ya watu wawili ambao walimuuliza Mungu maswali na gharama yao wote wawili. Mtu wa kwanza ni Sauli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Niruhusu tu niweke hizi ajenda ili upate nafasi ya kuomba kwa haraka. Samueli wa kwanza mlango wa 28. Samueli wa kwanza mlango wa 28 mstari wa 3. Samueli wa kwanza 28:3. Kama hujafika mimi nitasoma kwa haraka kwa sababu ya muda wangu. And then nitaruka nitasoma mstari wa 6 na wa 7. Samueli wa kwanza mlango wa 28 mstari wa 3. Baadaye nitaruka nitasoma mstari wa 6 na wa 7. Basi Samuel alikuwa amefariki dunia. Hebu sema amefariki. Rudia tena, amefariki. Nao Israeli wote walikuwa wamemwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Samuel amefariki na amezikwa, na Sauli ameamua kufukuza waganga wote wa kienyeji na wachawi kwenye nchi. Mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana juu ya msimu mpya alionao, juu ya vita iliyoko mbele yake, Mungu akanyamaza. Akasema labda atatokea kwenye ndoto, hakutokea. Akasema labda atatokea kwa manabii waniambie anachosema, hakutokea. Akanyamaza. Mstari wa 7, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutie mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Nimeuliza kwa Bwana, amekataa kujibu. Ni kweli niliwafukuza hawa watu, lakini kwa sababu Mungu amegoma kunijibu, nitafutie mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Okay, ngoja niseme hii itakusaidia. Ni hatari sana kumsikia Mungu wako kupitia mtu mwingine. Kuna mtu amenisikia ninachosema? Ngoja nirudie tena. Ni hatari sana kumsikia Mungu wako kupitia mtu mwingine. Kilichomtesa Sauli, alikuwa anamsikia Mungu kupitia Samuel. Ngoja nirudie tena. Kilichomtesa Sauli, alikuwa anamsikia Mungu kupitia nani? Samuel. Kwa kila kitu alichotaka kuuliza kwa Mungu alienda kwa Samuel. Okay, sasa Samuel amekufa. Alafu msimu mpya umeanza kwako, vita iko hapa mbele. Unatafuta jibu kwa Mungu. Hii vita nashinda au sishindi? Mungu amekaa kimya. Umeomba, umefunga, umefanya kila kitu unachoweza kufanya, Mungu amenyamaza. Cheki wazo la pili lililotokea. Tafuta mganga wa kienyeji, mlete hapa. Muulize jirani yako, wewe unamsikia Mungu mwenyewe au unamsikia kupitia mtu? Muulize tena, unamsikia Mungu mwenyewe au unamsikia kupitia mtu? Sasa Mungu anaweza akazungumza kupitia mtu kuja kwako, lakini lazima uwe na mahusiano ya kwako binafsi na Mungu wako. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Wamjuao, sio care of mahusiano yako na Mungu. Na ndio maana moja ya kitu ambacho tumefundisha kwa msisitizo sana kwenye wiki hii iliyopita ni kuhakikisha una agano la kwako na Mungu. Ukiona amegoma kwenye njia zote, mlete Mungu na swali ulilonalo madhabahuni. Eliya alipoona Mungu amedhalilishwa kwenye nchi, watu hawajampa nafasi, wana mawazo mawili. Mawazo mawili manake walikuwa njia panda, wabaki na Yehova au wabaki na Baali, wabaki na Yehova au wabaki na Baali. Alichokifanya alisema, msipate shida, njooni kwenye sadaka, lete sadaka, Mungu atakayetokea na majibu, huyo ndio tutakayemtumikia, huyo ndiye tutakayemwabudu. Nisikilize. Na wale makuhani wa Baali wakasema hilo ndo jema sana. Kwa nini walisema ni jema? Kwa sababu hata Baali kuna wakati alikuwa anakuja na majibu, lakini kuna wakati ambao miungu mingine yote haina majibu isipokuwa Yehova peke yake. Kuna wakati kwenye msimu ambao hata kama hiyo miungu iliwahi kujibu, kuna maswali ambayo haina majibu yake, ila Yehova peke yake ana Mungu, ana majibu ya maswali hayo. Ndicho ambacho kilitokea. Na Eliya akajua kabisa ikifika kwenye swali hili, Mungu aliye hai ndio mwenye majibu peke yake, miungu mingine haina majibu. Kwa hiyo njooni kwenye sadaka, atakayejibu ndio tutampa kipaumbele. Kuna wakati unamhitaji Mungu atokee ili wanaokuzunguka wamwamini. Nipungie mkono kama unanisikia ninachozungumza. Kuna wakati unahitaji kuzungumza. Kuna sisi ambao Mungu ndio jibu la kila kitu, ambao akinyamaza kila kitu kimefika mwisho. Nipungie mkono kama umenisikia ninachosema. Sisi ambao Mungu ndio jibu la kila kitu, akinyamaza dakika chache kila kitu kimefika mwisho. Okay. Tumemwangalia Sauli, tumwangalie Daudi. Watu hao wao wawili kwenye nafasi hiyo hiyo, kwenye maombi hayo hayo. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili mlango wa kwanza. Samueli wa pili mlango wa kwanza. Ngoja tu niweke haya haraka. Samueli wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Samueli wa pili mlango wa kwanza. Samueli wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza. Samueli wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Alafu cheki jibu la Mungu. Bwana akamwambia, haya, panda. Ili lilikuwa swali la kwanza. Daudi akasema, no, ngoja niulize la pili. Akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Mungu huyu huyu, nafasi hiyo hiyo. Mwenzake aliuliza hakujibiwa. Yeye ameuliza maswali mawili, mwenzake aliuliza swali moja tu hakujibiwa. Huyu ameuliza maswali mawili, nipandie mji yoyote wa Yuda? Mungu anasema panda. Asa, no, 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 ninaweza nikapandia mji mwingine alafu ukawa sio unaotaka. Nipandie mji upi? Ipo mingi, niambie mmoja wapo. Anaambiwa nenda Hebron. Inawezekanaje kwenye nafasi hiyo hiyo ya ufalme wote wameachilia maombi yenye maswali ndani yake, lakini mmoja amejibiwa, mmoja Mungu amemkalia kimya. Kuwa na Mungu ni kitu kimoja, kuwa na Mungu anayejibu maswali yako ni kitu kingine. Ngoja niweke tena, pengine itakukumbusha. Kuwa na Mungu ni kitu kimoja, kuwa na Mungu anayejibu maswali yako ni kitu kingine. Okay, jambo la pili na la mwisho. Jambo la pili na la mwisho. Mungu anapotaka kubadilisha msimu wako, cha kwanza anachofanya, anabadilisha kuwaza kwako. Na hawezi kubadilisha kuwaza kwako asipobadilisha kusikia kwako. Ngoja nirudie tena. Mungu anapotaka kubadilisha msimu wako, anabadilisha kuwaza kwako. Hawezi kubadilisha kuwaza kwako asipobadilisha kusikia kwako. Imani huja kwa kusikia.
Kusikia kunakoletwa na neno la Mungu. Kwa hiyo kama unaingia kwenye msimu mpya, Mungu asiposhughulika na kuwaza kwako, unaweza ukawa kwenye msimu mpya na ajenda za msimu uliopita na ukakwama. Unaweza kuwa kwenye msimu mpya na ajenda za msimu uliopita na ukakwama. Kwa hiyo unapoingia kwenye msimu mpya, lazima uwe na maswali unayotaka Mungu akujibu. Naomba nirudie tena. Unapokuwa kwenye msimu mpya, lazima uwe na maswali unayotaka Mungu akujibu. Na kama utakuwa na maswali, ukisikia kuambatanisha maswali yako na sadaka, wala usisite moyoni. Ngoja nirudie tena hii kitu. Ukisikia kuambatanisha maswali ulio nayo na sadaka kwa ajili ya Mungu wako, wala usisite moyoni. Kwa nini? Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7. Unapoingia kwenye msimu mpya, kama una maswali na unasikia moyoni kuambatanisha maswali yako na sadaka kwa Mungu wako, wala usisite. Nataka niondoe shaka ulionayo kwenye moyo wako. Wakorinto wa pili 9, 6, 7 anasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Nitaka ule mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kila mtu na afanye kama anavyosikia moyoni mwake. Hili ndio la msingi sana, kwa sababu inatotegemea wewe unataka kuanzia msimu kwenye nini. Wana wa giza wanajuaga kabisa ili msimu wao uanze, watataka kuanzia kwenye madhabahu ya Mungu wao. Naomba nikuambie kitu kigumu sana. Sio kila aliyeenda likizo, aliyeenda Christmas na mwaka mpya kijijini, alienda kumshukuru Mungu kama wewe ulivyoenda. Mwingine alienda kutafuta mwanzo mpya na Mungu wake kwenye madhabahu ya kwao, kwa sababu anajua anapoanza msimu mpya kuna maswali atakayokutana nayo ambayo hatakuwa na majibu kama Mungu anayemwamini hatatokea. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Neno nikusanyie, manake hawakuwa pamoja, walete pamoja. Kinachowaleta pamoja ni nini? Ni agano walilofanya na Mungu wao. Kinachoileta familia yako pamoja kwenye msimu mpya ni nini? Ni agano ulilofanya na Mungu wako. Kinachoileta biashara yako, kinacholeta ofisi yako ni agano ulilofanya na Mungu wako. Nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Agano ni mkataba, ni makubaliano. Waliokubaliana na mimi ya kwamba kila swali nitajibu mimi kwa niaba yao. Waliokubaliana na mimi kila njia yao mimi nitaitengeneza. Waliokubaliana, nikusanyie hao. Ukinikusanyia, mstari wa 23 anasemaje? Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayeniheshimu, na kama ananiheshimu nitaitengeneza njia yake, nitamuonyesha wokovu. Kwa hiyo unapoanza msimu mpya, cha kwanza cha kufikiri, Mungu wako atatokeaje kujibu maswali ulionayo. Tafuta namna ambavyo utambana kwenye engo ili alete majibu. Elia alisema, Mungu ukinyamaza, anayeaibika ni wewe. Mimi nimesema kama wewe ni Mungu ujibu ili wakuabudu. Sio tu ujibu, lakini uzuie majibu, miungu mingine isitoe majibu, wasije wakaipa sifa. Kwa hiyo kulikuwa na maombi ambayo hayakuwa ya kawaida, kwa sababu Baali angejibu. Fikiri, Baali angeshusha moto na Mungu wa Elia akashusha moto. Fikiri nini kingetokea?
Watu wangesema Mungu wako hana tofauti na Mungu wetu. Wewe uliomba moto umeshuka, na sisi tumeomba moto umeshuka. Kwa hiyo sio tu kwamba yale maombi ya Eliya yalikuwa yanamthibitisha Mungu wake, lakini yalikuwa yananyamadhisha miungu mingine isilete majibu. Kwa hiyo kuna wakati kwenye msimu mpya, sio tu kwamba tunahitaji Mungu wetu atokee, lakini miungu mingine inyamaze, isije na majibu, isilete majibu. Hata kama iliwahi kuleta, kwenye msimu huu isilete, ili jina la Mungu wetu litukuzwe, jina la Mungu wetu lipewe sifa. Sijui kama umenisikia ninachozungumza, kwa sababu ni rahisi ukaomba Mungu wako alete majibu na Mungu wa adui akaleta majibu, alafu heshima ya Mungu wako isiwepo. Kwenye msimu mpya, unapofunga agano na Mungu wako, mwambie Mungu, hata kama misimu mingine iliyotangulia kulikuwa na majibu kwenye kila madhabahu, msimu huu madhabahu nyingine zote zisiwe na majibu, ila madhabahu ya Mungu aliye hai, ili jina lako litukuzwe. Tunapotafuta msaada namna hii, maanake tunataka Mungu aingie kwenye njia zetu na njia za wanaotuzunguka, aingie kwenye njia zetu na njia ya nchi yetu, aingie kwenye njia yetu na njia za watoto wetu, alafu alete majibu. Tunachotafuta, tuna maswali. Nisikilize, maswali sio ya kutafuta, kila mtu ana maswali. Tunachotafuta ni majibu. Usijaribu kufikiri saa hii tuko hapa kutafuta maswali. Maswali sio ya kutafuta. Tuna maswali juu ya biashara, tuna maswali juu ya uzao, tuna maswali juu ya elimu ya watoto wetu, tuna maswali juu ya ndoa, tuna maswali juu ya afya zetu. Hatutafuti maswali. Nuhu hakuwa anatafuta maswali, maana yapo. Maisha yameshatengeneza maswali tayari. Umeletwa duniani kuja kujibu maswali yaliyotengenezwa na maisha, na hauna majibu yake isipokuwa Mungu wako ameingilia kati. Mungu wako amekupa majibu yake. Ndio maana unapotafuta kuomba, ukisikia kuungamanisha maombi yako na sadaka, wala usisite, kwa sababu unamwambia Mungu wako, katikati ya mazingira haya ujitukuze wewe. Inawezekana kuna sadaka nyingine zilizotolewa kwa ajili ya msimu. Inawezekana sijajenga madhabahu peke yangu. Nisikilize, Eliya hakujenga madhabahu peke yake, na makuhani wa Baali nao walijenga madhabahu. Kama ni sadaka, hata wao walitoa. Ilikuwepo sadaka tena inayofanana na sadaka ya Eliya, ng'ombe mmoja kwenye madhabahu, ng'ombe mmoja kwenye madhabahu ya Eliya, sadaka zinazofanana. And then kulikuwa na watu wanaoomba tena, waliokuwa wanaomba kwenye madhabahu ya Baali walikuwa 400, halafu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai alikuwepo mtu mmoja. Wote wanasubiri majibu kutoka kwa Mungu wao. Halafu cheki, hayakuwa majibu tu ya kuwasaidia watu, yalikuwa majibu ya kumthibitisha Mungu mwenye nguvu katika lile eneo, yalikuwa majibu ya kumwonyesha Mungu anayejibu kwenye lile eneo. Tuna maswali hapa Ahabu, tuna maswali hapa Yezebeli, tuna maswali hapa. Tunataka Mungu atakayejibu ndio tumpe nafasi. Tunampa nafasi kwenye ofisi, sio kwa sababu anatajwa. Tunampa nafasi kwenye ofisi kwa sababu amejibu. Hatumpi Mungu wako nafasi kwa sababu unamtajataja sana. Tunampa nafasi maana amejibu maswali tulionayo. Ukikutana na Daniel anaweza akakueleza vizuri. Kule Babeli kulikuwa na waganga wa kienyeji, kulikuwa na wachawi, na kila mtu alikuwa na Mungu wake. Kilichosababisha Mungu wa Daniel aabudiwe kwenye ile nchi sio kwa sababu alikuwa anamtaja sana, sio kwa sababu alikuwa anafunga muda mrefu na kuomba, ni kwa sababu alijibu maswali ambayo miungu mingine ya Babeli ilishindwa kujibu. Alijibu maswali ambayo miungu ya waganga wa kienyeji hayakuwa na majibu nayo. Alijibu maswali ambayo wachawi waliokuwepo Babeli hawakuwa na majibu nayo. Na mfalme akasema, tangu sasa huyu Mungu wa Daniel ndio Mungu wa kuabudiwa kwenye nchi. Huyu Mungu wa Daniel. Daniel hakumwambia mfalme, nisaidie kumtangaza Mungu wangu. Akija na majibu, kila anayekuzunguka atamtangaza Mungu wako. Huhitaji kumtangaza, huwa ana tabia ya kujitangaza mwenyewe. Tunakuombea kwenye msimu mpya, Mungu wako na ajulikane kwenye malango yako. Mungu wako na ajulikane kwenye malango yako. Mungu wako na ajulikane kwenye malango yako. Umesimulia sana habari zake, acha tuzione kwa macho, acha tuzione kwa macho, acha tuzione kwa macho. Tulikuwa tunasikia matendo yako, lakini sasa Bwana tumeona kwa macho, tumeona kwa macho. Acha wanaokuzunguka waseme Yehova ndiye Bwana tunayetakiwa kumwabudu, katika jina la Yesu. Haijalishi tulilala kwenye msimu upi. Inawezekana tumelala kwenye msimu wa njaa miaka 3, kila kitu kimekufa, hakuna maji, hakuna chochote. Mungu wetu sio tu kwamba atashusha moto kutoka mbinguni, lakini ataachilia na mvua kwenye nchi, ili jina lake litukuzwe, ili jina lake litukuzwe. Angeweza akajibu kwa moto ikaishia hapo, lakini hakujibu kwa moto peke yake, na mvua iliyokuwa haipo ilinyesha. Watu wakasema kwa kweli huyu Mungu wa Eliya ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Simama kwa miguu yako, mwambie Mungu, natamani kufanya agano na wewe. Umesema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Lakini kama natoa dhabihu, manake natengeneza mwenendo wangu, natengeneza mwenendo wa watoto wangu, natengeneza. Ukisikia moyoni kuomba, hayo maombi omba. Unaanza msimu mpya. Praise, nisaidieni, unanifikiri mimi? Inua mikono yako juu, mwambie Bwana maneno haya. Unaniwaza sana,
Waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha.
Wewe wanitosha,
Come on.
unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
Waniwaza sana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha.
Wewe wanitosha, unanifikiri,
Come on. Ongeza sauti yako, mwambie tena kwa maneno yako,
Waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu
wala sihitaji chochote. Mwambie wewe wanitosha. Wewe
wewe
mtu mmoja kwa imani, ongeza sauti. Unanifikiri, unanifikiri, unanifikiri,
unanifikiri mimi,
waniwaza sana,
waniwaza sana Bwana,
nahitaji kitu gani? My God, my Lord, Father of the fatherless, mighty warrior.
nahitaji wewe
Ongeza tena sauti yako. Unanifikiri, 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 unanifikiri,
unanifikiri mimi,
waniwaza sana.
waniwaza
Pamoja na maswali niliyonayo yasiyo na majibu, Yehova unanifikiri.
nahitaji
Nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, wewe wanitosha, wewe wanitosha, wewe wanitosha. Ongeza tena sauti yako kwa imani, mwambie unanifikiri, mwambie, mwambie kwa sauti. My God, my Lord.
waniwaza sana Bwana,
Yes. Nahitaji kitu gani? Nahitaji kitu gani? Nahitaji kitu gani? Kuna mtu anatakiwa kusema tena, mwambie Bwana unanifikiri, mwambie, mwambie, mwambie. Waniwaza sana. Kuwa tu hai ni muujiza, kutengwa na wewe ni muujiza, kuona 2023 ni muujiza. Nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Tumwambie shida zije au zisije.
Sije au sisije,
Yes.
maisha bora au ya
Yes,
Yote yananikumbusha,
unanifikiri. Kaka, mwambie tena, shida zije au zisije,
unanifikiri. Shida zile
haijalishi ninachopitia, haijalishi nimeanzaje msimu,
si maisha bora au ya shida,
vyote vinanikumbusha, vyote.
vyote
Mwambie unanifikiri.
vinanikumbusha, unanifikiri.
Kaka, mwambie mara ya mwisho, shida zije au zisije,
Shida zile au zisije,
maisha nayotegemea yaje yasije,
maisha bora au ya shida,
vyote vinanikumbusha, vyote.
vyote
Bwana unanifikiri sana.
vinanikumbusha Bwana unanifikiri.
Ongeza tena imani yako, mwambie unanifikiri.
Oh Bwana,
Ongeza tena imani yako, mwambie unanifikiri. Ongeza tena imani yako, mwambie unanifikiri, unanifikiri, unanifikiri.
waniwaza
Waniwaza sana Bwana, nahitaji
Mwambie nahitaji kitu gani? Makandorama sika. Yes! Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu. Unanifikiri, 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 unanifikiri Yesu, unanifikiri Roho Mwema, unanifikiri Mtakatifu.
Waniwaza sana
Ndio Bwana. Nikipita kwenye moto, nikipita kwenye maji, nikiona mabaya au mema, ninajua unanifikiri, ninajua, ninajua Yesu, ninajua unanifikiri. Mwambie tena unanifikiri, mwambie tena, mwambie tena.
Ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana.
Makandora masika. Waniwaza vyema, waniwaza sana, waniwaza sana, waniwaza sana, waniwaza sana, waniwaza sana. Mara ya mwisho unanifikiri, unanifikiri bila vyombo, unanifikiri. Waniwaza sana.
Waniwaza sana Bwana, nahitaji
Mwambie nahitaji kitu gani? Makandorama sika rapakando ripasaka. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ongeza tena imani yako bila kuangalia unachopitia. Mwambie unanifikiri, mwambie unanifikiri. Jidhabihu kwake, jitoe kwake, jiaminishe kwake, jiungamanishe kwake. Mwambie Bwana kwenye madhabahu yake, unanifikiri mimi. Mando riamasaka. Wakati wengine wanataja farasi, wakati wengine wanataja magari, mimi nakutaja wewe, nakutaja wewe, nakutaja wewe. Katikati ya majira mapya, mwambie unanifikiri, mwambie. Makanoramasi. Inua mikono yako juu. Tunapoanza msimu mpya, tuna maswali yasiyo na majibu. Nuhu aliona mauti kwenye nchi, aliona mahali palipo na ukiwa, hakuna watu nyuma yake. Ni kama kila kitu kilikuwa kimefika mwisho. Makondaramasi. Alipoona hivyo, alijua mwenye majibu ya msimu huu ni Mungu peke yake. Angeweza akatoka na wanyama akaanza kufuga, akaanza kulima, lakini alisema hapana, nataka kurudi kwa Mungu wangu, aniambie msimu umebeba nini, aniambie nitatembeaje. Yakobo alipoenda alisema, Bwana, ninaenda njia nisiyoijua, ukinipa chakula, ukinipa mavazi, wewe ndipo utakapokuwa Mungu wangu, ukinirudisha kwa amani kwenye nchi ninayoitoka, nikiwa na vitu kwenye mikono. Mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako, Mungu, wewe ndiwe ninayekutegemea. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, wengine wanataja miungu yao, lakini mimi Nimechagua kumtegemea Bwana, nimechagua kumwamini huyo anipe majibu ya maswali niliyo nayo. Njia yangu iwe njia yake, yeye aniongoze kwa njia yake, anishike kwa mkono wa kuume wa haki yake, anilinde nitokapo, anilinde niingiapo. Yeye aliyesema hakika wema na fadhili zangu zitakufuata, zitakufuata, zitakufuata. Wema na fadhili zangu zitakufuata. Mwambie Bwana, kwenye msimu mpya nipo kwenye madhabahu yako, nipo kwenye madhabahu yako. Si umesema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu? Nimekusanyika asubuhi ya leo, nimekusanyika asubuhi ya leo. Ninalo neno kwako, ninalo neno kwako. Uitengeneze njia yangu, unionyeshe wokovu, unionyeshe wokovu kwenye mwaka 2023, unionyeshe wokovu kwenye uzao wangu, unionyeshe wokovu kwenye kazi zangu za mikono, unionyeshe wokovu, unionyeshe wokovu, wokovu wako. Ninakuhitaji sana, nina njaa nawe, nina kiu nawe, nina maswali unayoweza kuyajibu peke yako. Makandaramasiki. Endelea kuomba dakika chache. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mwambie, naomba uso wako uende pamoja nami. Ninaomba uso wako uende nami. Ninaomba uso wako. Ninaomba uso wako. Fungua kinywa chako, usinyamaze. Fungua kinywa chako, start to pray. Omba, omba, omba. Bila yeye hatuwezi neno. Bila yeye hatuwezi. Yeye anasema bila mimi hamwezi neno lolote. Ni kweli hatuwezi. Hatuna majibu bila yeye. Hebu fungua sauti yako. Fungua sauti yako. Fungua sauti yako. Wale tunaomtegemea Bwana, wale ambao tunasaidiwa na Bwana, fungua sauti yako. Mwambie wewe ndiwe msaada wangu. Nikipita kwenye moto, nikipita kwenye maji, nikipita mahali popote, wewe ndio macho yangu yanakutizama, kama macho ya mjakazi kwa bibi yake, kama macho ya vijakazi kwa bibi yao, kama macho ya watumwa kwa bwana wao, ndivyo macho yangu yanavyomtizama Bwana, yanavyomtizama Bwana. My God, my Lord. Ramasando. Tunapomaliza maombi haya, kuna watu wachache katikati yetu ambao msimu umeanza na maswali magumu kwao, na wanasema kama Mungu asipotupa majibu, miungu mingine itapewa heshima. Watu watasema Mungu wako mbona hakutokea kukusaidia? Na kwa kweli huhitaji msimu uendelee bila Mungu kukupa majibu. Kuna wakina Elia ambao kama Mungu asipotokea jina lake linaendelea kutukanwa. Hujui anatokeaje, hata mimi sijui anatokeaje. Lakini ninasikia moyoni kuomba hapa kwenye madhabahu na hao watu wachache, Mungu wao watokee, Mungu wao watokee. Nasikia nguvu ya Mungu kwenye hii madhabahu. Kama unapita kwenye maswali usio na majibu, na kwa kweli unafikiri Mungu asipotokea kuna kukwama kwingi, kimbia huku mbele. Ukifika mwambie Mungu, usiache waseme yuko wapi Mungu wako. Run. Huu ni msimu mpya kwako. Hakuna msimu usioanza na maswali. Na wala kisikusumbue kama umeanza na maswali. Kikusumbue nani anayajibu. Ukifikiri kuyajibu mwenyewe huwezi. Shida zije,
Shida zije au zisije,
maisha bora au mabaya,
maisha bora au ya shida,
yote yananikumbusha
yote yananikumbusha
Unanifikiri.
Unanifikiri,
Mwambie tena kaka, shida zije au zisije.
shida zije au zisije, maisha bara ya shida yote
Yes Lord. Yote yananikumbusha makando ramasika rapakando riama.
yananikumbusha unanifikiri, unanifikiri,
Mwambie unanifikiri, mwambie. Mwambie waniwaza sana.
Waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
My God, my Lord. Nahitaji kitu gani? Kitu gani? Wewe wanitosha.
Wewe wanitosha.
Mwambie kwa moyo wako wote, unanifikiri, unanifikiri, unanifikiri Bwana. Waniwaza sana.
Waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
Sihitaji chochote zaidi yako. Wewe wanitosha.
Wewe wanitosha.
Kwa kumaanisha mara ya mwisho, unanifikiri, unanifikiri Yesu.
Unanifikiri
My God, my Lord,
waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
my great Father, wewe wanitosha.
Wewe wanitosha.
Inua mikono yako juu. Kama kinanda kinaweza ikabaki peke yake. Tukiwa hatuna majibu, yeye ndiye jibu. Akili zetu zinapofika mwisho, akili zake hazichunguziki. Akili zake hazichunguziki. Tunaposikia kuchoka na kukata tamaa, yeye ndiye nguvu yetu na njia yetu. Yeye ndiye chakula njiani na maji katika safari. Anafikiri juu yako. Inawezekana umeamka kama Nuhu, waliokuwa wanakuzunguka hawapo, waliotakiwa kukupa mkono wa shirika hawapo, umebaki peke yako, umebaki peke yako. Ukiangalia biashara, huoni mahali pa kuuza, huoni mahali pa kusogea, kila kitu kimefika mwisho, lakini bado anakufikiri, bado anawaza kwa ajili yako. Yeye kwa neno lake anasema, muda nchi inapodumu, majira ya kupanda na majira ya kuvuna havitakoma kwako. Usiku hautaenda peke yake, usiku na mchana vitatokea. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana katikati ya madhabahu, huu ni msimu mpya kwangu, ninatafuta majibu kwako, ninatafuta majibu kwako. Yamkini msimu uliopita niliondoka na maswali haya, msimu uliopita niliondoka na maswali haya. Usiruhusu msimu uendelee ukiwa hauna majibu. Mungu wangu utatukanwa, Mungu wangu utadharaulika, Mungu wangu heshima yako itaondolewa. Wataulizana, yuko wapi Mungu wake? Mbona hakutokea? Mbona hakumpigania? Usiache adui zako waseme Mungu wao hakuwepo, hakutokea. Utokee kama Mungu wa Eliya, ili wanaonizunguka waseme Yehova ndiye Bwana. Utokee kama Mungu wa Eliya, ili wanaonizunguka waseme huyu ndiye Mungu anayestahili ibada, anayestahili heshima. Utokee kama Mungu wa Danieli, ili miungu mingine inyimwe nafasi, inyimwe ibada. Bwana na utokee, Bwana na ulitukuze jina lako. Sikia maombi tunayokutolea yenye maswali. Sikia e Bwana maombi tunayokutolea kwenye hii madhabahu yenye maswali ndani yake, yenye maswali ndani yake, yenye maswali ndani yake. Tunauliza utafanyaje? Tunauliza utafanya lini? Tunauliza utatumia Njia ipi? Lakini Bwana tunakuuliza, Mungu mwenye majibu yote, na ujitokeze e Bwana, na ujitukuze e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ulitukuze jina lako, utukuze uaminifu wako, utukuze heshima yako. Ni kwa heshima yako e Bwana, ni kwa heshima yako, ni kwa heshima yako, ni kwa heshima yako, ni kwa heshima yako, ni kwa heshima yako. Bwana, tunawaombea watoto wako kwenye hii madhabahu, tunawaombea kwenye hii madhabahu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Bwana, na ulitukuze jina lako, uwafanyie njia pasipo na njia. Hata kama kuzimu ilisema tumemaliza, acha mwanzo mpya ukatokee uliobeba neema na nguvu yako, katika jina la Yesu, amen.
Nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza, nahitaji wewe wanitosha.
Wewe wanitosha.
Bwana unanifikiri,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza sana, nahitaji wewe
Wewe wanitosha.
unanifikiri,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza sana, nahitaji wewe wanitosha, wewe wanitosha, wewe wanitosha, unanifikiri,
Wewe wanitosha. Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza sana, nahitaji
Wewe wanitosha.
shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha unanifikiri. Shida